Kijana makini anapambwa na mambo yafuatayo. Kijana makini anapambwa na maarifa. Kijana makini anapambwa na ubunifu. Kijana makini anapambwa na uthubutu. Kijana makini anapambwa na ujasiri. Kijana makini anapambwa na namna anavyoweza kusimama mwenyewe, kupambana, kutafuta fursa na kuwanufaisha wenzake kwa fursa zilizopo. Na kijana makini haelekezwi cha kufanya, anakumbushwa cha kufanya. Wewe kama kijana lazima ujue, kwa umri wangu natakiwa nifanye nini? Kwa elimu yangu natakiwa kufanya nini? Unatakiwa ufanye, ukiteleza tutakukumbusha. Lakini usisubiri kuambiwa kafanye. Umri wako ni wa kufanya, umri wako ni wa kupambana, umri wako ni wa kutafuta. Yako baadhi ya mambo katika umri wa ujana hutakiwi kuwa mnyonge mtu ajikwambia huna. Katika umri wa ujana unaweza kujifinyanga kuwa chochote unachotaka kukifanya katika maisha yako. Katika umri wa ujana. Narudia tena. Katika umri wa ujana unaweza kujifinyanga kuwa chochote unachotaka kuwa kwenye maisha yako. Kwa sababu Mungu amekubariki ujana, amekupa afya, amekupa akili na amekujalia muda wa kupambana. Katika umri wa ujana mtu asikutishe kuhusu mali. Ah, maskini yule. Kwa umri wako ukiutumia vizuri, mali inatafutwa. Wakati wowote unaweza ukaipata. Mtu asikutishie cheo. Kwenye umri wa ujana unaweza kupambana kwenye maisha yako ukawa na cheo chochote unachokitaka kwenye umri wa ujana ukitaka. Na hapa nataka nisisitize, kijana yoyote anayejitambua hatishwi, hababaishwi, kwa sababu akiamua anaweza kufanya na akiamua anaweza kupata.